Yanga wote dunia nzima tungelikuwa tunahesabu sisi tuko robo fainali.
Walitegemea Zuchu na Atletico Maputo anamfunga nani?
Kwa hiyo hatuwezi tukalaumu sana, lakini ni lazima tuwakumbushe majukumu viongozi, ni lazima tuwakumbushe majukumu wachezaji, lazima tuwakumbushe majukumu technical staff kwamba mashindano ya CAF Champions League ili uende robo fainali ni lazima ushinde nyumbani kwako mechi zote tano.
Barcelona goli nne. Ulitegemea? Ni vitu ambavyo vipo kwenye mpira. So mimi nachoamini Yanga hii ni bora sana, hata tungeenda UEFA tunaweza kuleta ushindani. Leo Simba UEFA.
Mambo ya kumtegemea mtu haya ndio amewaponza.
Huwezi ukenda robo fainali kwa kumtegemea mwenzako ashinde, asuluhu ama afunge.
Nitajie
Hakuna mambo kama hayo.
Lakini wewe basi ndio kumekutoa Dar es Salaam kuja huku ulikuwa na matumaini kwamba leo mtavuka.
Of course, kwa sababu historia ya National ni klabu ambayo ukifuatilia zaidi mtu aliyobahatika kupata sare kwenye uwanja wake ni Simba Sports Club. Ni ajabu sana kumuona FAR Rabat amekwenda kuchukua alama tatu alama moja pale. Hatuwezi tukalizungumza hilo, lakini sisi tunagusa tunapokuwa nyumbani ni lazima viongozi wawekeze nguvu zaidi kuhakikisha tunaondoka kwenye hiki kiunzi ambacho miaka mitatu mfululizo anatufelisha sisi kuna robo finali.
Lakini licha ya kwamba mmeshindwa kwenda kwenye hatua ambayo inafuata, kwa alama ambazo mmezikusanya na kundi namna ambavyo mlivyokuwa, unaweza ukazungumziaje na unaweza ukakompare sasa mpaka sasa hivi kwamba kundi lenu na Simba lipi ambalo kundi lilikuwa gumu kwa upande wenu?
Well, tumekusanya alama nyingi, alama 8, lakini swali langu ambalo linanipa ukakasi, msimu ambao sisi tulikwenda robo finali tulikusanya alama 8.
Ndio.
Msimu uliofuata ambao tulitolewa makundi tulikusanya alama 8. Msimu huu tena tunatolewa makundi tumekusanya alama 8.
Kwa nini nane?
Yes, wachezaji wanaweza wakatujibu, viongozi wanaweza wakatujibu.
Sasa hapo sinakuwa nyakati wachezaji walikuwa wengine, viongozi wengine.
Sawa, viongozi no, viongozi wale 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 wale.
Ha?
Tunacheza na CR Belouizdad tulichukua alama 8, rais akiwa ni huyu huyu, na baadhi ya wachezaji wapo mpaka hivi sasa. Ndio maana nikasema wakae wakatafakari kwamba kwa nini tunashindwa kupata alama 9 kwenye kundi, kwenye makundi ambayo sisi tunapata bahati ya kufanyaje, ya kushiriki. Hatuwezi tukalaumu kwa 100%, lakini na wao wakikaa wakijua wanapaswa kuipambania alama moja ambayo kwenye alama moja ukiplasi na 8 zinakuwa 9. Ipo hesabu inaonyesha sisi tangu tumecheza mashindano hatuje kufikisha alama 9. Binafsi kwangu si jambo zuri. Kama klabu tuna miaka zaidi ya 80 nao ni lazima kuhakikisha alama 9 kwenye CAF Champions League ikiwa ni kitu cha kawaida sana kuliko alama nyingine zozote.
Sasa mechi gani ambayo pengine imewakwamisha nyie hapa nyumbani?
Dhidi ya National. Yes.
Lakini National unamjua na historia yake unaijua, huyu anapata ushindi
National licha ya ubora wake, lakini National ni ngumu sana kupata matokeo dhidi ya Yanga. Kwa hiyo kama wachezaji wangelitambua hilo, technical staff wangepewa historia hii, mimi naamini National wangetuachia alama 3 hapa. Lakini vile vile tumecheza dhidi ya FAR Rabat, tumepoteza nafasi nyingi sana. Hiki ni kilio changu kwa wachezaji kwa muda mrefu sana. Wachezaji ni lazima wajitafakari. Tunapocheza mechi za CAF Champions League huwezi ukapata nafasi 5. Tunapocheza CAF Champions League hususan kwenye mechi za maamuzi kama hizi hatuwezi tukapata alama nyingi zaidi. All on all tumemaliza msimu alama 8. Next season tutakuwa bora zaidi ya hiki ambacho tumekipata.
Tumemsikia msemaji wenu akizungumza kwamba mchezo wenu wa dabi ambao ndio mnaofikiria zaidi ukiachana na michezo ambayo katikati mnakwenda kukutana nazo timu tofauti tofauti hapa, kwamba mtacheza hapa kwenye dimba hili la New Amaan. Unaweza ukalizungumziaje hilo? Lakini uwanja huu wa New Amaan umekuwa kama mna historia nao nzuri kuachana na uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yes, tuna historia nzuri ya kushinda kwenye uwanja wa Amani, lakini hatuna historia ya kucheza na Simba kwenye dimba la Amani.
Haijawahi.
Sijui huko binafsi sije kushuhudia mchezo kama huo, lakini kuna wakati lazima tuulize viongozi.
Simeshacheza lakini.
Kutoka Dar es Salaam mpaka kuja Zanzibar ni gharama kubwa mno. Ni uwanja mzuri, ni uwanja ambayo kila klabu kwenye bara la Afrika inatamani kucheza kwenye uwanja, lakini vipi kuhusiana na maslahi ya mashabiki wako? Vipi kuhusiana na maslahi ya wanachama wako? Tunafahamu wanaweza wakacheza bila mashabiki, lakini binafsi naamini mashabiki ni bora kuliko hiko ambacho wanakifikiria zaidi.
Wanaweza, lakini wapo ambao wanaweza.
Yes, tunahitaji mashabiki wengi. Tumezoea kumfunga Simba, tunataka kumfunga Simba tukiwa na wanachama full hapa, lakini sasa sometimes gharama zinatubana. Leo hii ukiuliza gharama chache zaidi ya kufika Zanzibar kulala,
Ndio ukajipange sasa Dosa sasa hivi. Unajua kabisa washasema dabi tarehe 1 mwezi wa 3, na maana uanze kuwekeza.
Inshallah nitadundukiza mia mia mpaka kufika tarehe 1 mwezi wa 3 nitakuwa Zanzibar. Lakini wachezaji nao pia wanapaswa kuelewa mchezo wa Simba ni mchezo muhimu sana. Ni mchezo ambayo any case ikitokea Simba anashinda tutamrejesha kwenye fomu. Any case ikitokea kwamba Simba Amepata angalau suluhu kwenye mchezo huo, Simba tutamwaminisha kwamba ana timu nzuri, ana kikosi kizuri, amesajili vizuri. Kwa hiyo viongozi na wachezaji na technical staff tunapaswa kutumia mchezo wa tarehe 1 mwezi wa 8 kwa uwezo wake Mungu kwenda kufanya assessment kwa kikosi kizima ambacho wachezaji wameongezwa dhidi ya Simba. Sisi tuna mamlaka ya kumfunga Simba, sisi tuna kibali cha kumfunga Simba, lakini sisi tarehe 1 tutakwenda kutoa tathmini kwamba Gueye ni mchezaji, goalkeeper ni goalkeeper, Chama ni yule Chama na yule mwingine ni yule mwingine.
Baada ya kukutana sasa.
Baada ya kukutana. Kwa hiyo wachezaji, mchezo huu wasiuchukulie poa, tusije tukamfanya maiti akapiga chafya kwenye jela yetu ya Guantanamo.
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima wachezaji wajipange, viongozi wajipange kuelekea mechi dhidi ya Simba Sports Club. Na Simba sio wanyonge.
Depu yule, Depu umemwona?
Yes, ni mchezaji mzuri.
Mna mtu.
Yes.
Mmepata.
Yes, ni mchezaji ambaye tunatamani aje aonyeshe ubora wake dhidi ya Simba.
Hapo ndo mtaamini zaidi au?
Mimi ni mchezaji ambaye natamani sana mechi ya Simba aweke chuma, kwa sababu nimesikia baadhi ya mashabiki wa Simba watani zangu wanamuomba sana Depu awepo hiyo siku, lakini pia wanamuomba Allan Okello awepo hiyo siku.
Oho. Yeah. Kweli? Kweli?
Sisi tunaombea Mungu wachezaji wetu, inshallah tutakwenda kufanya surprise siku ya tarehe 1 mwezi wa 8.
Alokuambia uvae jezi nani leo Dosa?
Sio jezi tu, ni jezi ya thamani.
Kwa mara ya kwanza namuona Dosa amevaa jezi.
Wewe
Kweli bwana, kwani uongo? Watu wameshangaa.
sio jezi tu, ngoja basi, sio jezi tu, bali ni jezi ya thamani.
Jezi ya thamani.
Linapokuja matukio makubwa kama haya, ni lazima mkereketo wa Dosa afanye.
Itakuwa wewe umesababisha haya matokeo hivi baada ya kuvaa jezi.
Watumwa. Bwana, asanteni sana. Mungu awajalie mrudi salama, Mungu atujalie turudi salama, na inshallah tarehe 1 mwezi wa 8 tutakuwa tena hapa Zanzibar.
Asante.
Asante sana.